Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025, ikiwa ni Jumapili, na mpaka itakapotamatika ni lazima leo uone kupatwa kwa mwezi pale itakapofika majira ya kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku. Ndani ya masaa 6 ni lazima ukutane na kupatwa kwa mwezi, ni kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa ambavyo wameweza kutabiri. Basi niazime muda wako, niazime dakika chache nikupitishe katika ndondoo za magazeti, uwe wa kwanza kufahamu ni nini kimejiri kwa siku hii ya leo. Mwanzo ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Nipashe, kwa Machinga na mengine mengi. Basi nianze na hili gazeti la Mwananchi. NRA yataka kudhibiti ukomo wa vifurushi na UPDP kufumua elimu. Samia kupitia upya maeneo ya kiutawala na ahadi katiba mpya Zamuibua Warioba. Habari picha ikimwonyesha huyu Jaji Warioba. Hatari ya wazazi kubagua familia ni makala maalum ambayo inapatikana katika gazeti hili ya kifamilia ukurasa wa 12. Mwalimu kuifanya Kiboliloni kama Kariakoo na mgombea ubunge waanza kumwaga ahadi majimboni. Wagombea ubunge waanza kumwaga ahadi majimboni. Ninalo gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Chifu Wahehe anogesha kampeni urais za Samia. Na habari picha ikimwonyesha Rais Samia akiwa katika mkutano mkubwa akifanya kampeni. Mwinyi arejesha fomu ZEC urais Zanzibar. Serikali yaifungia leseni Jamii Forums. Habari picha ikimwonyesha mkurugenzi wa Jamii Forums Maxence Melo. Othman, uchaguzi wa amani utulivu Zanzibar unawezekana. Mtu mwenye hofu huogopa kabla ya tukio. Hayo ni makala maalum ambapo ninahitimisha nalo katika gazeti hili la Nipashe. Ninalo gazeti la Mwanahabari. Dr. Samia kwa kuamua wananchi wa chini. Dr. Samia kwa kuamua wananchi wa chini. Na katika habari ndogo ndogo juu ya hiyo inasema kwamba asema atakapopewa ridhaa katika awamu ijayo, serikali yake itaendelea kujikita katika mambo yanayomgusa mwananchi wa chini. Apingana na wanaomuita wananchi wanyonge. Asisitiza serikali yake inaongoza Watanzania na sio wanyonge. Zitto Kabwe azindua kampeni za ubunge Kigoma mjini. Mgore asimamisha Musoma, azindua kampeni Kibab. Ninalo gazeti la Mwanahabari michezo. Singida Black Stars, usajili wa Chama ni muhimu. Habari picha ikimwonyesha Clatous Chota Chama. KMC ya Maximo, moto umewaka Kagame Cup. Na Malale, mechi na Azam imetupa funzo. Mgombea udiwani CCM Ifakara ndani ya Iluma Marathon. Na Mgunda apania kuipaisha Namungo. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Mwanahabari michezo. Lipo Tanzania Taifa michezo, Taifa Tanzania michezo. Kocha Morocco akiri Taifa Stars haikucheza vizuri, na usajili wa Isak Liverpool kuathiri Hugo Ekitike ni habari ya kimataifa hiyo. Bilionea kijana anayewashangaza wa Brazil akabidhi urithi wake wote kwa Neymar Jr ni habari ya kimataifa katika anga za michezo. Lipo gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele kabisa unasema Ulega akabidhi hatma ya katiba mpya kwa Dr. Samia, azindua kampeni jimboni mwake na kuwataka Watanzania kumchagua Dr. Samia. Polisi ya msaka aliyeonekana kumnywesha mtoto pombe. Kocha Morocco akiri Taifa Stars haikucheza vizuri. Na jeshi ya Pipo amsafishia njia ya ubunge Chongolo. Dr. Samia apokewa kimila Iringa. Hayo yote ni katika gazeti la Taifa Tanzania. Lipo gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa kuna salamu ya kikabila inasemaje? Kamwene Iringa ni maneno yake Dr. Samia. Kurindima uwanja wa Samora leo kuchambua mafanikio, namna alivyofungua mkoa huo kiuchumi, namna alivyofungua mkoa huo kiuchumi. Uwanja wa ndege Nduli, miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji kuichambua kama ilani ya CCM ilivyoelekeza. Wananchi matumaini lukuki kwake, wasubiri kufanya uamuzi Oktoba 29, 2025. CCM Iringa yachambua mikutano hiyo kuanza Nyololo hadi Iringa mjini. Mradi wa Liganga na Mchuchuma asema upo hatua za mwisho kupata mwekezaji, ahadi baada ya uchaguzi mambo kuwa mazuri. Mambo 10 kampeni za Dr. Samia yote utayafahamu katika gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa, na habari kubwa Zote zilizojili. Ninahitimisha gazeti hili kwa habari inamwonyesha Dr. Nchimbi aendelea kushambulia Geita, ukurasa wa 4. Lipo gazeti la Wamachinga Spoti. Gamondi, usajili wa Chama ni muhimu. Mo Dewji, nitakuwa bega kwa bega na Simba, na habari picha ikimwonyesha Mo Dewji. Uelekeo Spoti unasemaje? Yanga macho yote kwa mnyama Septemba 16. Kocha Moroko apewa maua yake kwa magori, wapinzani wa Simba wajipange. Ninahitimisha Uelekeo Spoti. Lipo Uelekeo ukurasa wa mbele kabisa unasema Jamii Forums yasitishwa leseni na TCRA. Dkt. Mwinyi arejesha fomu ya urais ZEC. Dkt. Samia ahidi miradi mikubwa Njombe, Iringa, ametekeleza mradi wa miaka 25 na TAKUKURU Katavi yaelimisha dhidi ya rushwa. Dira ya Mtanzania inasemaje? Siongozi wanyonge, naongoza wa Tanzania, ni maneno yake Dkt. Samia. Anasemaje? Asema lengo ni kujenga Tanzania tunayoitaka, aahidi kuendeleza kuwajali wananchi kwa kuwajengea uchumi jumuishi. Dkt. Mwinyi arejesha fomu ZEC. Ni habari picha inamuonyesha Dkt. Mwinyi ambaye ni mgombea urais Zanzibar. Zitto azindua kampeni ya ubunge Kigoma mjini, na Rais Samia ndiye pekee wa kuleta katiba mpya, ni maneno yake Ulega. Lipo gazeti la Mwanaspoti. Jingine jipya la Fadlu, kocha huyo wa Simba na Yanga Sports Club wapeleka jambo lao ushuani. Mobetto Hemedi wamaliza kiporo, wamalizia kiporo. Hemedi Mobetto wamalizia kiporo. Habari picha ikimwonyesha Hemedi pamoja naye Mobetto. Habari Leo inasemaje? Walanguzi mazao ya wakulima kubanwa. CCM yaahidi vituo vya ununuzi mahindi kujengwa. Samia ataja pekee wa kuleta katiba mpya. Wagombea walioanza kuwania uwenyekiti halmashauri wakemewa na wamiminika kupata tiba ya kudungwa nyuki. Ni gazeti la Habari Leo. Na habari ndogo ndogo inasema Gwajima, polisi waingilie sakata aliyemnywesha pombe mtoto mtandaoni. Jamii Forums yafungiwa siku 90. Dkt. Mwinyi arudisha fomu kuwania uraisi. Na Dira ya Michezo inasemaje? JKT Tanzania yafuta machozi la Banyama. JKT Tanzania yafuta chozi la Banyama. Gamondi, usajili wa Chama ni muhimu. KMC ya Maximo yazidi kuichapa CECAFA. Hivyo ndivyo nilivyohitimisha katika anga za michezo, gazeti la Dira ya Michezo. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025, ikiwa ni Jumapili, na mpaka itakapotamatika ni lazima leo uone kupatwa kwa mwezi pale itakapofika majira ya kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku. Ndani ya masaa 6 ni lazima ukutane na kupatwa kwa mwezi. Ni kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa ambavyo wameweza kutabiri.